Bondia Oleksandr Usyk amemtumia ujumbe wa siku ya kuzaliwa bondia Deontay Wilder akisema kwamba anatumai atapigana naye baada ya kumchapa Tyson Fury mnamo 2023. Bondia huyo raia wa Ukraine alimchapa Anthony Joshua kwa mara ya pili mfululizo katika pambano lao mwezi Agosti na akibakiza mataji yake ya WBA, IBF, WBO, IBO ya uzani wa juu, na sasa yuko tayari kuongeza mkanda wa WBC katika kabati lake endapo atamchapa mfalme wa Gibbs Tyson Fury. Pambano hilo linatarajiwa kufanyika mwaka 2023, huku Usyk akiweka malengo yake kuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa bingwa wa dunia wa uzani wa juu asiyepigwa tangu Lennox Lewis alipomchapa Evander Holyfield mnamo mwaka 1999. Ingawa alisema kwamba hataki kupigana na mtu mwingine zaidi ya Tyson Fury, lakini sasa inaelekea kwamba jicho lake linamlenga bondia Deontay Wilder kama atamchapa Tyson Fury. Lakini mapema wiki hii Usyk alionekana katika ukumbi wa Backhouse Boxing huko Los Angeles, ambapo alitunikiwa mkanda mpya wa Ring Magazine na kukamilisha mahojiano mafupi na kituo cha ES News akimtumia ujumbe Wilder katika siku yake ya kuzaliwa. Usyk alisema baada ya kumuondoa Tyson Fury basi tutazungumza na Deontay Wilder. Nitafanya mazoezi kwa bidii, alisema. Alipoulizwa na kituo hiko cha ES News kama anafikiria kukutana na bondia Deontay Wilder katika pambano lao, bondia huyo wa Ukraine alijibu haraka akisema ndio. Wakati huo huo, Fury yeye amethibitisha kwamba atapigana na Derek Chisora baada ya mwaka huu, na wawili hao watamenyana kwa mara ya tatu mnamo Desemba 3 katika uwanja wa Tottenham Hotspur. Pambano hilo ambalo linasikika kwa muda mrefu la Tyson Fury pamoja na Oleksandr Usyk limekuwa katika uvumi kwa muda mrefu, huku pambano la mwisho la Tyson Fury lilikuwa Aprili 22 mwaka 2022 dhidi ya Dillian Whyte kabla ya kutangaza kustaafu. Hata hivyo, alipoulizwa kwa nini Fury hakupigana na Usyk mnamo Februari, meneja wa raia huyo wa Ukraine alisema kwamba hakupigana kwa muda mrefu, alikuwa nje ya ulingo, ilichukua muda kupumzika kwa kutumia wakati na familia. Kwa hiyo ndio hivyo tena, Oleksandr Usyk anasema kwamba anataka kupigana na Deontay Wilder baada ya pambano lake na Tyson Fury. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz au katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika message au to DM, tutawasiliana na wewe ukituachia mawasiliano yako na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.